Kuabudiwa. Mungu mwenyewe ndio anayestahili kupewa sifa na utukufu. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Praise team, Mungu awabariki.
Amina.
Naomba mkakae.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake jeshi kubwa mpo? Wanawake jeshi kubwa.
Wanawake.
Shangilia Yesu kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima kubwa napenda kushukuru kanisa. Mungu awabariki. Hongereni sana kwa ibada, ibada ya sifa na kuabudu. Amina. Pia napenda kumshukuru mama yetu, mama mwangalizi. Tulikuwa naye toka Jumatatu, toka Jumatano, maana hii wiki lote ilikuwa ni wiki ya wanawake kuanzia Jumatatu. Tulianza semina na mama yetu kipenzi, mama mwangalizi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama. Amina wanawake. Wale wote waliohudhuria semina toka siku ya Jumatano wanajua. Amina. Tumejifunza mahali hapa kupitia huyu mama. Pia napenda kuwapongeza wanaume. Taifa kubwa, Mungu awabariki. Hamkutuacha, tulikuwa wote bega kwa bega. Amina. Mbarikiwe sana baba zetu wazuri. Mungu awabariki. Toka tulivyoanza semina siku ya Jumatatu mlikuwa pamoja nasi. Jumatano mmetusaidia na mmetuwezesha na kututia moyo. Amina. Hongereni sana wanaume. Amina. Wakati huu tena na masaa tunaenda kusikiliza neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Naomba tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako uliye mfalme mwema. Tunasema asante Mungu wa uzima, asante kimbilio letu, asante uliyekuwa mtetezi wetu, asante uliyekuwa mwamba wetu. E mfalme mwema, tumeona ukituhudumia kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu, na wakati huu sasa tunaenda kusikiliza maneno yako Bwana, maneno yenye uzima. Mungu wa uzima, tuko tayari kusikiza maneno yako kutoka kwa mtumishi wako Bwana. Bwana Yesu, naomba ukamtumie mchana huu wa leo. Bwana Yesu, kampake mafuta yako matakatifu kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu, nasi tunajiachilia mikononi mwako Mungu. Achilia ufahamu wetu, tukapokee maneno tukaenda kufundishwa mchana huu wa leo. Baba, nakushukuru kwa kuwa utaenda kumtumia mtumishi wako. Roho Mtakatifu, hutamwacha mtumishi wako, utaenda kumtumia kama chombo Bwana, utaenda kumwezesha na kumtia nguvu Bwana. Yale yote uliyokusudiwa kusema na kanisa lako Mungu, ukaseme nasi kupitia mtumishi wako. Kwa jina la Yesu Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume. Wanaume. Haleluya. Hebu tuwapigie makofi na vigelegele wanaume. Haleluya. Amen. Wanawake. Wanawake. Jeshi kubwa. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Merina Mkangala au mama mchungaji Mkangala, mama mwangalizi wa section ya CBC. Mungu awabariki sana. Kweli kipekee nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali na neema ya kuwa mahala hapa kwa wiki hii. Haikuwa rahisi, bali ni mkono wake Mungu tu. Pia nipende kumshukuru mchungaji kiongozi pamoja na mama. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Niwashukuru pia wachungaji wasaidizi. Pia Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Na niwashukuru pia uongozi wote wa wanawake kiongozwa na mchungaji wetu, Mchungaji Lydia Mtweve.
Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Niwashukuru pia uongozi wote wa kanisa, wamama wachungaji na wababa wachungaji. Vile vile niwashukuru wazee wa kanisa pamoja na washirika mmoja mmoja na uongozi mwingine wa idara. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Amina. Tutaenda kuendelea na somo letu. Pia ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali wiki hii kuwa pamoja nanyi. Ninajua haijawa rahisi kwa sababu wako watu wengi, watu wakubwa wenye majina, lakini mkaona ni vema muwe pamoja nami, mtumwa wa Kristo ambaye mtu mdogo. Niseme Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wiki letu zuri, wiki la idara ya wanawake. Mungu awabariki wanaume, Mungu ambariki mchungaji kwa kutupa kibali na neema ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo tutaenda kuingia katika somo letu ambalo nasema niangalieni mimi mkaokolewe. Nikifanya rejea ya wiki nzima masomo tuliyojifunza, tulijifunza somo linalosema mwanamke mtumishi wa Kristo. Tukachambua mwanamke huyo mtumishi wa Kristo ni mwanamke wa aina gani. Lakini zaidi ya hapo tukawa tumeangalia kwa ufupi. Kwanza niangalie historia ya huyo mwanamke, nikumbushe kwa ufupi. Historia ya idara hii ya WWK ilianzishwa kule nchini Marekani, eneo moja linaitwa Houston, Texas, Marekani, na mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Etta Calhoun. Yule mama alikuwa na maono haya na alianzisha kanisa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wanawake tunaweza tukamtumikia Mungu kwa nguvu zote. Huyu mwanamke alimtumikia Mungu, alianzisha idara akiwa kule Marekani. Na tunaona chama cha huduma ya wanawake kilianzishwa kwanza mwaka 1925 kule Houston, Texas, kama nilivyosema. Lakini baada ya hapo tunaona huyu mama Etta Calhoun aliendeleza maono ambayo wanawake wanaweza kumfanyia Mungu utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwanamke mwenzio, mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Usijidharau. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona baada ya hapo yule mama alianza ile huduma akiwa nyumbani kwake, lakini ilienea na hatimaye ikatufikia Tanzania mwaka 1965. Hii huduma ya wanawake ilianza rasmi Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanzilishi wa huduma hiyo ni mama mmoja missionary ambaye alikuwa anaitwa Mary Bates. Huyu mama ndiye aliyetuanzishia huduma hii Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona baada ya muda mfupi Mary Bates aliondoka nchini Tanzania. Kwa hiyo akawa amemwachia hiyo huduma mama mwingine ambaye alikuwa anaitwa Marilyn Ford. Huyo mama aliendeleza ile huduma. Na kipindi hicho kanisa lilikuwa linaongozwa na missionary mmoja ambaye alikuwa anaitwa Glenn Ford. Lakini mwaka 1993 ndipo hiyo idara ilianzishwa rasmi, na hili jina ndio rasmi likaanzishwa la WWK, yani wanawake watumishi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuliona mwanzo wetu, tukaona historia ya WWK na tukajifunza wajibu wa mwanamke. Tukaangalia kwanza huyu mwanamke ni nani. Na baada ya kutambua mwanamke ni nani, tukaona mwanamke kama msaidizi. Na tukagundua kwamba msaidizi ana nguvu kuliko yule anayemsaidia. Na tulionyesha mfano hapa wa kubeba box letu hili. Mtumishi mmoja nilijaribu kunyanyua peke yangu nilishindwa, lakini alikuja msaidizi kunisaidia. Nikasema kwamba msaidizi ni mtu mwenye nguvu kuliko anayemsaidia. Mmenielewa mwanamke? Msaidizi ni mtu mwenye nguvu kuliko anayemsaidia. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, usijidharau. Mungu anakuamini, Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako. Wewe una nguvu ya tofauti. Na ndio maana Bwana ametuamini, tumekuwa watumishi waaminifu ndani ya kanisa. Mwambie mwanamke mwenzio, uwe mwaminifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukaangalia pia mwanamke kama mtumishi na mwanamke katika familia anakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona nafasi yake katika familia, tukaona nafasi ya mwanamke katika jamii, tukaona nafasi ya mwanamke katika kanisa. Mungu atusaidie. Na nilichambua majukumu mbalimbali ndani ya kanisa ambaye mwanamke anatakiwa kufanya. Nikasema mwanamke na mwanaume huduma tulizoitiwa ni za aina moja. Kwa hiyo mwanamke usijidharau katika huduma zile kuu tano, na sisi tunazo wanawake, na nikazitaja. Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna mitume, kuna manabii. Nikataja na huduma mbalimbali ndogo ndogo. Nikasema mwanamke, inawezekana Mungu ameweka ndani yako mzigo wa maombi, unatakiwa ujitoe. Hebu mwite Bwana kwa ajili ya kazi ya Mungu, mwite Bwana kwa ajili ya familia yako, mwite Bwana kwa ajili ya taifa lako, mwite Bwana kwa ajili ya jamii yako. Mungu anatutegemea wanawake. Lakini nikasema kuna huduma nyingi. Mwanamke mwingine mpambaji, na ninamshukuru Mungu baada ya hili somo nimeona kanisa likipendeza. Haleluya! Hebu tujipigie makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Hey. Sasa hiyo inawezekana akawa amepamba mwanaume, lakini pia na wanawake tumechangia. Ni wajibu wetu kumpambia madhabahu Mungu kama tulivyojipamba sisi, tuangalie na kazi kanisa la Mungu pia liwe katika hali ya unadhifu. Nikaangalia nikasema inawezekana ukasema kwamba mtumishi wa Mungu unaniambia nitumike, lakini muda huo sina. Nikatoa mfano nikasema, wewe mfanyabiashara, kule unakofanya biashara wale wateja wanaokuja ndio Mungu watu waliokupa, lakini nje ya hao hata wale ambao wafanyabiashara wenzio wanategemea kupokea neno la Mungu kupitia wewe mwanamke. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mfanya kazi uko ofisini, Mungu anakuangalia, Mungu anakutegemea ili wale watu wamjue Mungu kupitia wewe. Lakini wakati mwingi wanawake tumenyamaza, tumefunga vinywa. Tukajifunza hiyo. Nikasema utumishi mwingine, unaweza ukaja mwanamke ukasafisha kanisa, hata kama mtu hajakuona, Mungu wa mbinguni anakuona. Nikakupa mfano wa mwanamke mmoja sasa hivi ambaye alikuwa binti kule kanisani kwetu. Ye huduma yake kubwa ilikuwa akifika anaingia anasafisha vyoo vyote, na kwa uaminifu alionao ananunua sabuni, akanunua mafagio yake, akawa anaenda anasafisha kanisa, anasafisha vyoo vyake, anaondoka, na Mungu alimbariki. Baraka zako ziko mama, baraka zako ziko baba, baraka zako ziko kijana, baraka zako ziko hata mzee ulioko Malapa. Mungu ana eneo amekuweka. Ukiona nguvu zimeisha, hebu njoo upige magoti hapa, mtafute Mungu naye atatenda katika jina la Yesu Kristo. Nikatoa mfano wa yule bibi ambaye alikuwa anaonekana anakaa tu kanisani, mara nyingi anasinzia. Nikasema lakini yule bibi alipofika mbinguni alikuwa na taji kubwa kuliko mchungaji. Nikasema sisi kama wanawake ni wajibu wetu kubeba huduma mchungaji. Unapomuona mchungaji anahubiri hapa kwa ujasiri, wako watu ambao wamejitolea kumtafuta Mungu kwa ajili yake, na sisi kanisa yatupasa tufanye huduma hizo katika jina la Yesu. Nikawafundisha wanawake pia namna ya kumtia moyo, kuwatia moyo wachungaji. Tunao watumishi wa Mungu hapa, hawa ndio wanaotuombea. Inawezekana ukaona unabarikiwa, inawezekana ulikuwa unaumwa umepona, inawezekana ukaona mambo yanaenda vizuri. Hawa watumishi wa Mungu hawalali, wanamuita Mungu kwa ajili yako. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Lakini mara nyingi hatujasimama kwenye nyajibu zetu, hatujasimama kwenye zamu zetu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tumeona mambo mengi juu ya utumishi. Niliongea tena, kama utaona kuna upungufu, inawezekana ukaona hapa kuna uhitaji wa ua au hata sabuni tu, au hata ukanunua mopa ukaiweka hapa, ili wale watakaokuja kufanya usafi wakitumia ile, nawe pia unapata thawabu. Nikatoa mfano mwingine akasema tunaendelea na ujenzi wa jengo letu zuri. Mungu anaweza kukubariki kwa kidogo. Sio lazima utoe kikubwa, kile kidogo ulicho nacho mwambie Bwana, ninacho hiki, hata 5,000 yako, hata 2,000 yako, hata 100, umtolee Bwana naye atakufungulia milango, ili mradi utoe kwa uaminifu.
Nikashuhudia nikasema tumezungukwa na jamii kubwa ambayo watu hawajamjua Mungu, hawajaokoka. Mungu anategemea mimi na wewe. Mungu anahitaji wale watu wamjue, lakini kupitia mimi na wewe tunaweza kuwafikia na wakabadilika wakawa watu wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuendelea na somo letu la wakati huu. Nasema niangalieni mimi mkaokolewe. Siogope, somo letu ni fupi, tutaondoka kwa wakati. Tunaangalia andiko letu la Isaya sura 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Ninaomba wanawake wote msimame. Hili ni andiko letu la mwaka. Ninatamani kila mwanamke akalitamke kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Niangalieni mimi mkaokolewe, somo letu kuu. Isaya sura 45 mstari wa 22. Hebu twende tukatamke pamoja hilo andiko. Linasema niangalieni mimi, 1 2 3, twende. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mungu awabariki. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Kwa hiyo tumeona andiko letu linasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kwa ufupi tafsiri ya niangalieni mimi mkaokolewe. Tunaona hii tafsiri ni wito wa kibiblia ambao tumeusoma katika Isaya sura 45 mstari wa 22, unaomaanisha watu kuelekeza imani, tumaini na utegemezi wao wote kwa Mungu pekee ili wapate wokovu, haki na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Kwa hiyo yatupasa tumwangalie Mungu. Hebu tuone tafsiri nyingine inasemaje. Tunasema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe ni amri ya kumgeukia Mungu na kuacha kuabudu sanamu au kutegemea nguvu za wanadamu, kwani yeye ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Andiko hili limekuja kwa wakati kutokana na mazingira ya dunia tuliyokuwa nayo wakati huu. Watu wanaangalia mali zao, watu wanaangalia miungu yao, watu wanaangalia mizimu, watu wanaangalia waganga. Lakini sisi neno la Mungu linatukumbusha kwamba yatupasa tumwangalie Mungu ili tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana una maswali mengi, kuna wakati unatafakari, unaona kama njia hauioni, kila unalolifanya hauoni, kila unachotenda unaona hakieleweki. Nataka nikwambie majibu yako yako kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno linavyotukumbusha kwamba tumwangalie yeye tukaokolewe. Kwa hiyo haijalishi unapitia jaribu gani, haijalishi mazingira yakoje. Asubuhi nilielezea kwa urefu, lakini pamoja na hayo nikatoa mifano mbalimbali ya watu waliomwangalia Mungu, watu waliomtegemea Mungu, watu ambao walikaza macho kumwangalia Mungu na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Bwana aliwaonekania. Nikasema nimwangalie Mungu kwa namna gani? Kuna namna mbalimbali. Njoo ibadani kwa uaminifu. Muombe Mungu kwa njia ya maombi. Hebu ongea na Mungu. Mweleze yale yanayokusibu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mtazame Yesu, usitazame yale ambayo unayoona katika hali ya mwilini. Nikasema pia mfano wa vijana. Tuko katika dunia ambaye haieleweki. Majibu yetu yako kwa Kristo. Najua kwenye ibada ya asubuhi niliongea sana na mabinti na vijana. Kuna nyakati ambazo hatuelewi, hatuoni tunapita wapi, lakini nataka nikwambie majibu yako yako kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa, niangalieni mimi mkaokolewe, ni neno la kinabii kama tulivyoona, linalowahimiza watu wote duniani kumtazama Kumtazama Yesu au kumtazama, kumwamini na kumtegemea Yesu au kumtegemea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana ndugu yangu uko hapa una maswali mengi. Kuna wakati hauoni njia. Kuna wakati kila ukiangalia unaona giza. Nataka nikwambie, tazame Bwana, maana ndiko yaliko majibu yako. Tegemee yeye, usitegemee wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikatolea mfano, kaambia kuna wengine wana njia ngumu ya wokovu. Umeokoka, jamii inakutenga. Umeokoka, mume wako anakutenga. Umeokoka, wazazi hawakuelewi. Lakini nataka nikwambie, salama yako iko kwa Yesu. Endelea kusimama na Mungu, usiumbishwe na dunia, usiumbishwe na mwanadamu, maana majibu na haki yako inapatikana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa tunaona hili andiko linaendelea kuwahimiza watu wote duniani kumtazama Yesu, kumwamini Yesu na kumtegemea yeye pekee kwa wokovu, kwani yeye ni Mungu wa haki na nguvu na hakuna mwingine. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwanza nipitie kwa ufupi hili andiko zima la Isaya 45. Neno la Mungu nasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tumeona faida ya kumwangalia Bwana. Inawezekana katika maisha yako kuna upinzani na unaona kabisa njia haionekani, lakini Mungu leo anatukumbusha. Meona, anatukumbusha kupitia neno lake. Tumesoma hapa, anatuonyesha dhahiri kwamba yeye ni Mungu mwenye uweza, nguvu na mamlaka kuliko wakuu wote. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwanadamu, inawezekana uko katika kipindi kigumu, inawezekana uko katika tishio fulani, inawezekana unapitia majaribu na namna mbalimbali, lakini nataka nikwambie yuko Mungu mwenye haki, yuko Mungu awezaye kukutetea, yuko Mungu ambaye anaweza akakuvusha kutoka hatua hii kwenda nyingine. Umtazame yeye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa mwandishi kupitia neno hili, kitabu hiki cha Isaya, tunaona jinsi Mungu anavyotia moyo. Nasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani. Je, inawezekana katika uchumi wako huoni njia mbele? Unajaribu gani? Inawezekana ofisini bosi amekuinukia, mtazame yeye. Anakuahidi kwamba atasawazisha mahala pale palipoparuza na atavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata mapingo ya chuma. Hakuna mwanadamu awezaye kushindana na Mungu. Mtumishi wa Mungu, simama kwa uaminifu, tazame Yesu. Simama katika zamu yako, mtwike yeye fadhaa zako, naye atatenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona ukisoma katika andiko hili, ukifuatilia, kuna mambo mengi ahadi za Bwana, na Mungu kweli hakika anatenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo tumeona kwamba hapa Mungu wa haki na nguvu, hakuna mwingine. Lakini hii inaashiria mwaliko wa toba, imani na utii kwa Bwana ili kupata ukombozi wa kweli. Niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mimi mkaokolewe. Ni jambo gani linakutatiza? Ni jaribu gani ulilokuwa nalo ambalo huoni njia? Nataka nikwambie, msaada wako uko kwa Bwana, msaada wako uko kwa Yesu. Inawezekana na kuna mtu uko kwa nyumbani na wakati huu unapitia nyakati ngumu, hauioni njia yako, lakini nataka nikwambie yako majibu kwa Bwana. Huyu Mungu tunayemwabudu hajawahi kumwangusha mtu. Katika jina la Yesu, Mungu nakutendea sana ahadi yako. Siku ya leo amua kumpokea Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Niliongea asubuhi nikasema watu wengi tumeng'ang'ania dini. Mimi mwenyewe nilikuwa na dini yangu, tena ilikuwa hunielezi kitu, na wakati wa Bwana aliniandaa kwa ajili ya utumishi kwenye dini hili, lakini namshukuru amenihamisha kuleta kama mchungaji. Lakini kuna wakati Mungu alinifundisha. Watu wengi hatuelewi. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu lakini hajampata. Ndio utaona kwa watu wenzetu wale wa upande wa pili, mara nyingi wanajitahidi kumtafuta Mungu lakini bado wanatenda dhambi. Kwa nini walikuwa wanatenda dhambi? Ni kwa sababu ile neema tulionaye sisi wao hawana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunaona wokovu ni mpango ulio kamili wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea na akampata. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kwa malapa, umechagua njia iliyo salama, usiteteleke nayo unayopitia. Inawezekana kuna hali ya kukatisha tamaa ndani yako, lakini nataka nikwambie sehemu uliyopo ni sehemu sahihi. Nataka nikwambie utakaposimama kwa uaminifu, Bwana atatenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona huu ni wito wa neema ya Mungu kwa mataifa yote kumgeukia Mungu ili kupata wokovu. Tunasisitiza hapa, anasema akisisitiza kuwa yeye ni Mungu wa pekee, hakuna mwingine. Mimi ni Mungu, hapana mwingine. Tapitia kitabu chote cha Isaya sura 45 kuanzia mstari wa kwanza hadi 25. Kutokana na muda nilitamani nisome yote, lakini naona tutakuwa na muda mwingi na muda wetu umeisha. Kwa hiyo andiko hili linaonyesha wokovu hauhusu matendo ya mwanadamu, bali kumtazama Mungu kwa imani. Mtumishi wa Mungu, weka imani yako kwa Bwana. Simama, mtazame Yesu, mweleze shida yako. Kilicho kikuu ambacho Mungu anataka kupitia wewe ni uaminifu wako kwake na utii na unyenyekevu. Ndiko kwenye majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona wito wa kumwelekeza, tukifafanua kidogo hapa, anasema wito wa kumwelekezea Mungu macho ya imani, kumpa kipaumbele na kumtegemea yeye badala ya sanamu au nguvu za wanadamu. Hiyo niangalieni mimi. Lakini pia hii ni amri na mwaliko wa kumwamini Mungu kama tulivyoona, kuacha kuabudu sanamu au kutegemea nguvu za kibinadamu, nguvu za giza, nguvu za waganga, nguvu za kishirikina. Wako watu wengi leo wanashindwa kumtegemea Mungu, wanaenda kule upande wa pili. Nataka nikwambie msaada pekee uko kwa Bwana. Hakuna mwanadamu anaweza kashindana na Mungu. Mungu aliyetuumba, Mungu aliyekuhuruku, Mungu aliyeumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, huyo anayestahili kuabudiwa ndiye Mungu tunayemwabudu. Kuna wakati tunayumbishwa na dunia. Uko ndani ya kanisa utapata marafiki waovu, nakwambia kwa hili, hebu nikupeleke kwa babu fulani. Huyo babu naye ni mwanadamu, huyo babu atakufa, huyo babu naye hivyo hivyo hana mbingu ya kukupeleka. Msaada wako uko kwa Yesu, majibu yako yako kwa Yesu. Simama na Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona hii tafsiri ya pili anasema mkaokolewe. Kuokolewa ni ahadi ya ukombozi, wokovu na haki inayopatikana kwa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ambalo nimeshalielezea, hebu tuangalie kwa anasema wokovu unatoka kwa Mungu pekee, si kwa juhudi binafsi. Na ndio maana niliongelea pia hilo wiki kwenye semi kwamba wokovu ni kwa neema. Kuna mtu mwingine anasema, mbona unakuja kunieleza habari za wokovu, lakini mimi hapa sitendi dhambi, mimi sifanyi hivi. Lakini nataka nikwambie, kuto kumkiri Yesu tu, hiyo ni dhambi. Kama Mkristo inatakiwa umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufuate yeye ili awe kiongozi wako na msaada wako.
Dunia leo imeisha, dunia leo imepotea. Tunaona vifo vingine vya ghafla havieleweki. Mimi nina shuhuda hivi, nasimama mbele zako hapa, nina ndugu zangu walimkataa Yesu siku ya Alhamisi. Nilikuwa na misiba miwili, kaka yangu wa kwanza kuzaliwa na dada yangu mtoto wa shangazi alifuatana na baba. Dada mtoto wa shangazi amefariki usiku saa 10 kuamkia Alhamisi. Kaka yangu amefariki saa 3 ya asubuhi kasoro. Lakini mpaka leo kitu kinachoniumiza ni kwa sababu walimkataa Yesu. Shetani ananyonga watu wasio na hatia. Watu wanateseka huko duniani. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, salama yako iko kwa Yesu, ulinzi wako uko kwa Yesu. Pasipo hivyo dunia imeharibika. Shetani anatesa watu. Tumeona mfano juzi, nilikupa mfano. Mimi kama mchungaji, kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa naye mkoa fulani, akanipigia simu kipindi hicho sijahamia Mbeya, ilikuwa 2015. Akaniambia, mama, ninapitia kipindi kigumu, mwanangu amechanganyikiwa na sielewi tatizo ni nini. Hivi ninavyokuambia tumeshatoka mkoani huko nani walitoka da, tuko hapa Dodoma. Kipindi kile sijahamia Mbeya. Ninafika pale hospitali, kweli yule mtoto kachanganyikiwa, ni kichaa kabisa, hali mbaya. Nikaonana na watu wengine, nilitoa shuhuda kwa watu waliokuwa hapa. Nikawaambia kuna wakati, hebu Mungu atusaidie, tuende hata kule tukawafikie, tukawaombee. Kuna watu wamefungwa. Unafika pale unamuona kichaa, lakini nataka nikwambie kuna wengine ni nguvu za giza zimewafunga. Nikaonyesha mfano, nikasema kuna watu walikuwa na hadhi zao. Mtu mwenye masters, lecturer, ameteswa na adui, amevurugwa mwaka wa 3, haelewi yuko wapi. Nimeingia pale wakati namhudumia yule, wale vichaa wanakimbia, nikaanza kupiga maombi pale. Nataka nikwambie kuna watu walifumuka mapepo, akiwepo mtu ambaye sikutarajia. Baadaye anazinduka, anauliza niko wapi. Tukamsihi Mungu kwa ajili yake, anapata fahamu, anasema mimi mbona niko hapa, nimetokea mkoa fulani kule nafundisha chuo kikuu fulani. Kashangaa. Ni mateso ambayo ibilisi ameweka, na ndugu walishindwa kufuatilia, ifika hatua walichoka, miaka 3 mtu kichaa, lakini kumbe ni mateso ya adui. Niangalieni mimi mkaokolewe. Nataka nikwambie sasa hivi tusijidanganye, hata sisi tuliokoka tukiishi maisha ya ujanja ujanja, shetani yuko kazini. Unaweza ukapigwa hata ukiwa ndani. Hebu jitathmini, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha yale ambayo yatamtangaza Kristo na wengine wamjue Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Simama katika wokovu, mwangalie Mungu kaokolewe. Somo letu la leo nasema niangalieni mimi mkaokolewe. Bwana Yesu atusaidie. Tunaona hapa, enyi nchi zote za dunia, tuangalie huu mwaliko ulikuwa kwa ajili ya kina nani. Tunaona mwaliko si wa Israeli tu, bali ni wa mataifa yote na watu wote duniani. Nikaona kwamba ujumbe huu haukuwa wa Israeli tu, bali kwa mataifa yote na watu wote duniani. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuwafikia wengine. Tunamshukuru Mungu, sisi tumepata neema, tumeokoka, tumemjua Mungu. Lakini tunao watu wengi ambao leo hawamjui Mungu. Tunao watu wengi ambao leo wanateseka. Hatima yao iko mikononi mwako na mikononi mwangu. Mungu ameweka hii neema kwetu. Nataka niwaambie, tutadaiwa tusiposimama katika nafasi zetu. Nilitoa mfano ndani ikiwa katika ile sehemu. Nikasema wengine watu tunamlilia Mungu, unafunga, unaomba, unaomboleza, unaona majibu hayaji. Nataka nikwambie majibu yapo. Kuna wakati mwingine Mungu anaangalia mioyo yetu. Kuna maagizo ambayo Mungu anatoa hatuyatendei kazi. Utasema kwamba kushuhudia ni karama au kipawa cha mtu, lakini nataka nikwambie kila aliyeokolewa ana haki ya kumleta mwingine kwa Yesu. Niangalieni mimi mkaokolewe. Kwa inawezekana ukichukua hatua ya kwenda kuwafikia wengine, ukichukua hatua kumtumikia Mungu kwa uaminifu, ukichukua hatua ya kufanya maagizo ya Mungu, ukichukua hatua ya kumwangalia Yesu, majibu yako yapo na Bwana atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Tunaangalia hapa, anasema maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hili neno linasisitiza ukuu wa Mungu pekee kama chanzo pekee cha wokovu, haki na nguvu. Nikachambua kidogo nikapata pointi ndogo ndogo tatu kwenye haka kaeneo. Tunaona kwamba Mungu anathibitisha uungu wake wa pekee. Mungu anathibitisha uungu wake wa pekee. Anasema maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kapointi kadogo kapili kasema Mungu anathibitisha uwezo wake wa kujua wakati ujao. Mungu anathibitisha uwezo wake wa kujua wakati ujao. Lakini la mwisho nasema hapo, na uwezo wake wa kuleta ukombozi. Yaani hapo Mungu pia anathibitisha uwezo wake wa kuleta ukombozi kwa ulimwengu. Tunaona hapa kimsingi ili andiko la Isaya 45 na kwenda kumalizia linaelezea zaidi, inatangaza wokovu kwa wote wanaomgeukia Bwana kwa imani. Inawezekana umekuja siku ya leo hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno hili liko pia kwa ajili yako. Mwangalie Mungu, tazame yeye. Siku ya leo ubadilishe historia yako. Kuna watu, mimi na historia ya huduma karibu miaka 20 na nilikutana na watu wengine wanakuja kanisani, anachofuata akwambia mimi nimekuja niombewe ili nipone. Lakini nataka nikwambie, pokea uponyaji, lakini simama pamoja na huyu Yesu. Maana inawezekana tukaja hapa tukakuombea ukapona, ukafika pale yale maroho yakakuvamia tena. Lakini ukiwa na Yesu unakuwa salama, kwa kuwa unakuwa na mamlaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu mkabidhi Yesu maisha yako. Kwa hiyo tunaona inatangaza wokovu kwa wote wanaomgeukia Bwana kwa imani, ikiahidi ukombozi wa uhakika kutoka kwa Mungu mmoja na wa kweli. Naona wanadamu wote kila mahali duniani kote, macho yetu, hisia zetu, upendo wetu na mwelekeo wetu wa maisha yote tunapasa kuwa kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutaokolewa hapa duniani na hata ule wakati wa uharibifu ulio tayari kuipata dunia yote. Hebu simama kwa miguu yako. Ninajua mmechoka, lakini nataka nikwambie neno la Mungu linatuambia tumwangalie Mungu tukaokolewe. Na somo letu la leo nasema niangalieni mimi mkaokolewe. Sijui unapitia nini. Sijui umekata tamaa kwa hali gani. Sijui jaribu lako ni nini. Sijui inawezekana hata ujui wajibu wako, maana kwa wiki nzima nilikuwa nafundisha namna ya kumtumikia Mungu. Na nilifika hatua tena nilifundisha somo la kujitambua kuwa wewe ni nani na uko kwa kusudi gani. Na nilichambua vitu vingi katika lile somo. Najua mmeelewa na mtalitendea kazi. Lakini inawezekana ukakaa hapo ukasema ni kweli, nimejifunza ila sielewi. Nataka nikwambie siku ya leo Mungu ataenda kufanya jambo katika maisha yako. Lililo muhimu muangalie yeye. Ni jaribu gani unapitia? Ni pito gani unapitia? Hebu tumtazame Mungu. Inawezekana haujaokoka. Mtumishi wa Mungu, ninaomba uje mbele. Takaa mstari wa kwanza. Yule ambaye anasema nimesikia neno lakini nilikuwa sijamkabidhi Yesu maisha yangu. Inawezekana umekuja pia kwa ajili ya maombi maalum kwamba unasema ninaumwa, nina tatizo fulani, nina shida, nahitaji msaada wa Mungu. Yuko Mungu mahala hapa ambaye ataenda kukutendea katika jina la Yesu. Lakini mwingine inawezekana una huduma fulani lakini kuna hali ya hofu ndani, unashindwa kufanya kama maagizo yalivyo. Nimesema hapa twende tukashuhudie. Kinawezekana ukamwangalia mtu ukamtathmini. Niliwapa mfano wa bosi wangu kwamba alikuwa ni mtu mkuu. Nje hapo pia alikuwa ni mbishi kumpokea Yesu. Lakini nilimwombea na nikamtia moyo na baadaye hakika Mungu alifanya katika jina la Yesu. Inawezekana wewe ukawa unashuhudia, unaangalia watu wale wa viwango vya chini ambao ukija kuangalia unaona kwamba hawa level yao naweza nikawafikia, afu kuna wengine umeweka juu. Lakini nataka nikwambie Mungu amekuja duniani kwa ajili ya kuokoa chochote kile kilichopotea. Hebu mtumishi wa Mungu, ninaomba chukua hatua ya kuja mahali hapa.
Na kwa wito huu ninaomba kanisa nzima tuje mbele. Ninasikia hii moyoni kuomba pamoja na kanisa zima. Wachungaji tutakaa mstari wa mbele kama asubuhi. Kila mmoja aje hapa. Wale walio wagonjwa wenye shida mbalimbali, naomba tukae mstari wa mbele kabisa, na Bwana atakutendea. Wengine wote washirika mmoja mmoja, ninaomba wakae nyuma, wafuatie. Wale wenye mahitaji karibu mbele. Yuko Mungu anaweza kutenda. Inawezekana jaribu lako ni ndoa yako, mume wako hakuelewi. Inawezekana jaribu lako ni watoto. Inawezekana jaribu lako ni wazazi. Inawezekana hapo ulipo hata hujui ada utaipata wapi. Inawezekana maisha yako ni magumu na unatafuta mtaji. Inawezekana umesoma ajira hakuna. Inawezekana katika jamii umekataliwa. Inawezekana kila unalolifanya haliwezekaniki. Lakini nataka nikwambie yuko Mungu aliye hai ambaye ataenda kukutendea katika jina la Yesu. Wachungaji wangu, naomba tusogee mistari ya mbele, tuje tufanye maombi kwa ajili ya watakatifu wa Mungu hao. Na siku ya leo ninataka nikutie moyo wewe ulioko mara hapa, haujaja kwa hasara. Nataka nikwambie majibu yako yako leo, majibu yako yako leo, na Bwana ataenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo.
Jambo lolote
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakubariki mfalme mwema.
bila wewe,
Nasema asante kwa uaminifu wako. Tazama naja mbele zako nikiwaleta watumishi wako hao.
Yesu,
Ribose keterebo kuria basaita.
mimi siwezi
Bwana, ninaomba kamtendee mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Pokea hali pokea kwa jina la Yesu.
jambo lolote
Rikasa kataraba kuriana. Ikenderebosi akaraba. Shakaraba baba baba.
bila wewe,
Yakataraba saita. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea majibu yako, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, mimi siwezi
Bwana nakutendee. Rabosa katarabasika. Ikenderebosi akaraba.
jambo lolote
Shakaraba baba baba. Yakatarama. Rikosakaraba.
bila wewe,
Rikabasaina. Sheterebosiaka. Rikosakata. In the name of Jesus Christ.
Yesu, mimi siwezi
Katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, ninamleta kijana huyu tena mikononi mwako.
jambo lolote
Rikarabosketerere rikabababababa shakarararabosiaka ikanarabosiakata.
bila wewe,
Kwa jina la Yesu, pokea ushindi, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu mipango na mikakati yote ya ibilisi juu ya maisha yako.
Yesu, mimi siwezi
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka ushindi, natamka baraka, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
jambo lolote
Riko sakaraba reketerebokuriana saina iketerebosia rakakakakaka shakaraba baba ikenderebosiaka.
bila wewe,
Kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea majibu yako, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima, pokea uzima, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka uponyaji, natamka uponyaji kwa jina la Yesu.
Yesu, sema mimi siwezi jambo lolote bila wewe,
Kila shambulizi la giza, kila nguvu za adui, kila roho chafu, kila roho chafu, kwa jina la Yesu, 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 pepo toka.
Yesu, mimi siwezi
Kupitia kuombea, kupitia kuombea.
Achia maisha yake
jambo lolote
kwa jina la Yesu Kristo, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
bila wewe,
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh, oh,
Ewe roho chafu, achia maisha yake. Ewe majini, toka nje, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yesu, oh,
In the mighty name of Jesus.
Yesu,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu,
Toka pepo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
oh, Yesu,
Achia, achia maisha yake, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
oh, Yesu, oh,
Kila roho za mateso, enyi majini, enyi mapepo, achia maisha yake, achia maisha yake. In the mighty name of Jesus.
Yesu, oh,
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, oh, Yesu,
Achia, toka, toka pepo, toka pepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Naomba kama uko Mbele, fumba
Raba ba ba ba
Say oh,
macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako uombewe.
Shakarabakataraba. Rekeseketerikanda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila shambulizi la giza ninaamuru achia maisha yake,
Yesu.
Kama upo mbele, fumba macho yako.
achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako
Rapaparabababa rikarababa
Yesu,
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ngome za giza, kila roho chafu, achia maisha ya mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
ripashandarabababababa ribobo shandarabobobobo shekerebobobo ndio
Rikosa karaba, yekete rabosi, rikosa karaba,
Yesu,
ribobobobo
jete rebosiaka, ikatatata,
ah, oh,
ripandabobo shandarababobo shendebo ribobobobobobo rikayandarabobobo shendebo katika jina la Yesu.
raisa karabo, yese kerebokuria, yesa karaba kuriana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea uponyaji, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Karabobobo shekerebobobobobo
Yesu,
Rakakakakaka, shakarabababa, shakaramakata, rababababa, shekerekesika, hetarabakorianasaita.
rikapanda raba baba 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 rikayanda rababobobobo rikayandabo ribobobobobobo shekerebobobobo katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea majibu yako, pokea ushindi, pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, pita sasa, pita kwa wanaume na wanawake,
Kila shambulizi la giza, kila maonevu ya ibilisi, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka maisha ushindi,
pita kwa wanaume na
Yesu,
natamka maisha ya baraka,
wanawake.
ay,
natamka kufunguliwa kila nguvu za giza, kila nguvu za mapepo, kila shambulizi katika
Rebo shekerebobobobo ripayanda
oh,
ulimwengu wa giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
rababababababobo ripanda bobo shekerebobobobo
Achia maisha ya mama huyu,
oh,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
achia maisha ya mama huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakakakaka, shakaraba, yekotorobosia,
Yesu,
Perabo sherebobobo merabobo rikayanda
rikobosakata, rikakakakaka, shakaraba bababa, yakaraba kuria na saita. In the
oh,
rabobobobo rikabo ripayanda
mighty name of Jesus. Oh, rabababa,
Yesu,
rabobobo shandabo katika jina la Yesu.
shekerebo kuriana, rikakakaka, shakaraba kuria na saita, yeterebo kuria na saina. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo,
Ndiyo Bwana. Roho Mtakatifu, pita, pita
Yesu,
toka pepo, toka pepo, achia maisha yake, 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 achia maisha yake,
katikati ya wanaume na wanawake, pita katikati ya vijana na mabinti, pita katikati ya
oh,
achia maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
watu wote, pita, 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 pita.
Yesu,
Merababa
Kila maonevu ya nguvu za giza,
say
shekerebobo
kila maonevu ya adui, achia,
oh,
ripashanda rababobo shendebo katika jina la Yesu,
achia, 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 toka kwa jina la Yesu,
Yesu, Yesu,
katika jina la
toka kwa jina la Yesu,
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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
ah,
katika jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake,
Tena rabosha karababobo shendebo.
oh,
toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Roho Mtakatifu, pita,
Aya, achia, aya, achia,
Yesu,
pita kwa wanaume na wanawake,
achia, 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 achia,
ah,
pita kwa mabinti na vijana, pita
achia, achia, aya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa
oh,
katikati yao Bwana.
damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Yesu,
Pena rabosha karabo
damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu,
Aya, jikunje, ondoka,
rebobobosh
ah,
ondoka, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu
randa rabobobo shendebo
oh,
aliye hai.
merabababo sheketerebo katika jina la Yesu,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu,
Haya, toka pepo, toka pepo, toka pepo,
katika jina la Yesu, katika
oh,
toka pepo, achia,
jina la Yesu,
mimi
achia kwa
katika jina la Yesu,
siwezi
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa
katika jina la Yesu,
jambo lolote
ninafuta maonevu, ninafuta roho za giza kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kila ngome ya ibilisi, kila ngome za pepo, toka,
Rebo
bila
achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu,
shakatabo rabobo shekerebobo
wewe.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
riparabababa rikamandabo
Aya, achia, aya, achia, aya, achia, achia.
Yesu, maisha
riparabobobobo
Aya, ama,
yangu
rikayandabo
ama, huna makazi, huna makazi
hayawezi kwenda,
katika jina la Yesu.
ya maisha kwa jina la Yesu,
Roho
oh,
ya maisha ya
Mtakatifu,
bila wewe,
kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu
karibu, karibu, gusa maisha
oh,
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kila mtu katika jina la Yesu,
bila
Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu.
katika jina la Yesu.
wewe,
Pena bosherebobosheke
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako
Yesu,
ripapanda
nikimleta mama huyu
mimi
bobosheketebo
mikononi mwako.
siwezi
Rikatatatata,
merabobosheketeboboshendebo
jambo
rikatatatata, rasakarababa,
katika jina la Yesu. Ndio Bwana, katika jina
lolote bila
yesakatatata,
la Yesu. Ripapanda boshendebo ribobosheketebo katika jina la Yesu.
wewe, Yesu, kanisa
Bwana mponye, Bwana mtetee, Bwana mfungue
Thank you, Holy Ghost.
haliwezi,
kwa jina la Yesu Kristo
Thank you, Holy Ghost.
oh,
mwana wa Mungu aliye hai. Kila
Thank you, Holy Ghost.
jambo lolote Yesu, yani bila wewe.
nguvu zote za giza, kila maonevu ya toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikasakarapapapa, rikosakatatata, rikosakatatata, shakarabababa, resakarabababa, resakarababa, resakarababa kuria, resakatatata, kwa jina la Yesu.
Yesu, sema mimi siwezi, hakuna nitakachoweza bila wewe Yesu. Ah, bila wewe, bila wewe Yesu,
Bila we
Na rakakakakakaka, shakarakakakakaka, shakarabababa, shakarakakakakaka,
sema mimi siwezi, siwezi, siwezi
siwe
shakarakakakakaka, sheketelelelelelele,
Bwana,
neno
bila wewe.
yarararararara, yarararararara. In the mighty name of Jesus Christ.
Oh,
Pokea muujiza, pokea ushindi, pokea kila kifungo cha ibilisi ninaamuru acha maisha mama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu, say oh, Yesu,
Rikakakakakaka, shakarabababa, sakarakakakakaka, rikokoko sakarabababa, sheketerakasaka, riko sakarabababa kuriana saita, shekarabababa, rakakakakakaka, riko
oh, Yesu, oh,
Shukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya wakati huu. Nasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo makuu, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa kuhudumia watu wako Bwana.
Yesu. Oh,
Pokea sifa, utukufu, heshima, shukrani, mamlaka na enzi ni vyako.
Thank you, Jesus.
Asante kwa kutufungua, asante kwa kutenda kwa watumishi wako, asante kwa kuponya, asante kwa kuokoa, asante kwa kubariki, asante Mungu kwa kuinua watu wako kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Yesu. Oh, Yesu.
Pokea sifa, utukufu, heshima, shukrani, mamlaka na enzi vyako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, oh, Yesu.
Asante hata kwa ajili ya kunitumia nami pia Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa yote yaliyotendeka ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nanyenyekea mbele za uso wako tukiomba na kuamini na kushukuru.
Oh, Yesu.
Amen.
Hallelujah. Oh, mimi siwezi. Unaweza ukainua mkono wako mmoja juu, ishara ya kumheshimu Mungu. Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote chini ya jua, yani bila wewe Yesu, sema mimi siwezi. Hakuna jambo ambalo utafanikiwa chini ya jua bila Yesu. Bila wewe Yesu, sema mimi siwezi Bwana, siwezi lolote Bwana chini ya jua bila wewe, bila wewe Yesu. Say, oh, Yesu, say, oh, Yesu, sema oh, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Ah, oh, Yesu, say, oh, Yesu, ah, oh, Yesu,